Mambo vipi? Naamini kwamba uko vizuri sana popote pale ambapo unatazama. Album ambayo kwa sasa inapaswa kuwepo katika playlist yako kama we ni mpenzi wa muziki mzuri, basi Let Love Lead yake DJ7 hii inastahili sana kuwepo katika collection ya nyimbo zako, kwa sababu ni album noma sana, kuna features za hatari kwelikweli, na niko hapa naye tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo amefanikiwa kuleta moja kati ya album bora kabisa kwa Afrika, kwa sababu ina sound very international. Amethibitisha ile AK yake worldwide mzee, au sio?
Yeah.
Kumbe hii ndo ilikuwa hii ndo yani, kwa nikisikiliza hii album ndo napata kuelewa kwa nini unajiita DJ7 worldwide.
Yeah.
Si mchezo.
Yeah, nadhani wakati najiita imekuja tu kufuata jina, jinsi ambavyo naenda kwa vitu vingine vinatokea, wala hata sikuwahi kuviplan wala sikujua kama nitakuja kuvifanya, lakini vinakuja kutokea kwenye maisha, kwenye hustle zangu za kila siku.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Hiyo ni vision yako ambayo sasa inaanza kutimilika.
Yeah.
Well, so nyimbo ziko 14 humu ndani. Kwa haraka haraka, ya kwanza inaitwa Say Yes. Hii inafahamika kwa sababu ishatoka kama single, amemshirikisha Harmonize. Kuna Lost in Love kamshirikisha Singer pamoja na Bruce Melodie. Singer ni Nigeria, Bruce Melodie ni Mnyarwanda. Trust, J Wills pamoja na Jovio. J Wills ni Nigeria, Jovio Mkenya. Alafu Left, Skales tunamfahamu vizuri Nigeria. Butterfly, Spice Diana, Fina pamoja na Maud Elka. Hivi inatamkwaje jina la kwanza? Aishakufundisha anavyotamkwa?
Money.
Maud au Maud Elka.
Maud L. Eh.
Ni anakaa Ufaransa yeye.
Yes.
Alafu kuna hii hapa inaitwa Medofo.
Medofo, yes.
Medofo.
Medofo.
Huyu anaitwa Soti, ni Nigeria.
Soti. Yeah, Nigeria.
Katisha sana. Only ameshikisha Young S, Nigeria bila shaka.
Yeah, Nigeria pia.
Okay, alafu ngoma ya 8 inaitwa Eraima, yuko Young S pamoja na LJ.
Yeah.
Hawa watu wapi hao?
Wao Nigeria pia.
Okay. Ila ni noma hawa jamaa.
Hawa jamani.
Unaweza kawa ndo mara ya kwanza unawasikia, lakini ni watu hatari sana. 9 napenda Ibra Haoni na Dayo. Sasa hapa Bongo Flava zikajipanga hapa, alafu ikafuata Sababu Lord Music. Lord Music kalia sana huko kwenye mapenzi. Mapenzi sijui amemuumiza vipi mdogo wangu. Alafu 12 ni Trust Remix ambayo J Wills yupo kama kawaida, alafu wakali wa hip hop wamewekwa hapa Mr Blue pamoja na Country Wizzy. Then 13 Peace and Love, one of my favorite katika album hii pia. Mawenge P the MC kashirikishwa pamoja na Ibra pamoja na Marisa, nilikuwa naye hapa hivi karibuni. Then track ya 14 hii ni Amapiano ambayo inaitwa Ambanawe, kashirikishwa Leon Lee. Wenye amapiano yao hawa South Africa huyu, au sio?
Yeah, Huyu jamaa ni mojawapo wa watu wasanii wa kwanza ambao wamefanya amapiano, wimbo ukafanya vizuri sana. Ile Mandakiwe ambayo Konde Boy kuja kufanya remix, nadhani everybody ya mtu ambaye anajua muziki, hii nyimbo ilihit sana sana.
Ah. Yeah.
Yeah, yeah man.
Kabisa. Kabisa. Na hata ukisikiliza kwanza ni bonge moja ya kazi ya mapiano, na ni kusifu kwa namna ambavyo umechanganya ladha, au sio?
Yeah. Yep, yeah.
Umepiga afro hapo kadhaa, ukatupa bongo flavor, ukatupa hip hop, ukatupa amapiano, lakini pia humu ndani kuna watu wa R&B hatari sana humu ndani.
Yeah, yeah. Yeah.
Okay, so Let Love Lead, nini inspiration ya album hii? Jina kwanza, acha mapenzi yaongoze.
Mapenzi yaongoza. Alafu unajua mapenzi ambayo mimi niliyazungumzia humu hasa ambayo nilikuwa nalenga ni mapenzi kati ya mtu na mtu, upendo.
Upendo. Okay, acha upendo uongoze.
Yes, upendo uongoze.
Yeah.
Yani upendo ukituongoza, dunia itakuwa ni sehemu salama sana. Upendo ukiongoza hatutaona vita, hatutaona watu wanauana, hatutaona watu wanachomana moto, kuibiana, kufelishana kwenye maisha kwa vitu vidogo vidogo, roho mbaya, chuki.
Yeah.
Upendo unapokuwepo, kila kitu kinakuwa sawa. Especially hiyo, yani tuseme nyimbo ambayo imebeba theme ya album ni ile nyimbo namba 13, Peace and Love.
Peace and Love.
Yani hiyo Let Love Lead imetoka kwenye hiyo Kwenye hiyo ngoma namba 13 Peace and Love.
Okay.
Kile kitu ambacho tumekizungumza humo ndani ndio kitu ambacho mimi nilikuwa namaanisha hasa.
Oh.
Yeah man.
Upendo wa agape wanauita ule, au sio?
Yes, yes, yes.
So ndo hivyo. Nyimbo 14, superstars kama wote.
Yep. Wote.
Hebu niambie ugumu wa kuweza kukusanya kitu kama hiki.
Yo, kazi ni ngumu sana.
Eh?
Sana, sana. Ni ngumu kweli kweli.
Yeah.
Sana. Wakati mwingine mnaweza mkarekodi, unarekodi verse ya kwanza, una msanii anasema tunakubaliana kwamba tutamshirikisha msanii mwingine, na ukozi unakuwa umeipicture, lakini kumbe yule msanii ambaye unataka kumweka haivani na huyu msanii ambaye tayari amerekodi.
Ah.
So inabidi hivyo vitu viangalie, mtu yuko tayari, yani yuko tayari na yeye, yeah, kwa kweli hapana.
Ningefanya lakini huyo jamaa aliyepo hapa mimi hamna.
Kuna namna ambavyo anamtazama anaona kama mbona kama wewe ni mdogo, kwa hiyo kama nitakuwa yani siwezi kuwa kwenye hii ngoma, umeelewa?
I say. Ah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi huko nyuma, labda wao kama wao wanajuana vipi au hawajuani kabisa, na wakiwa wakitazamana mbona kama sijioni huko. So inaleta shida kidogo. Msanii mwingine labda msanii wa nje, labda yuko Nigeria, kuna msanii ambaye ukimtumia wimbo ana record, lakini kuna msanii ambaye mpaka mwe wote studio ndio wimbo unafanyika.
Yeah.
Yani mpaka tuonane, yani mimi na wewe Sky tukionana tunaweza tukafanya kazi kubwa, tukapiga story, tukafanya mambo mengi.
Ah.
Nikishakupa mgongo mpaka tuonane tena. So kama tulikutana da tuka vibe, nyimbo haijaisha, usitegemee kama nikifika Lagos nitarekodi.
Yeah. Yeah.
Yani mpaka wewe uchukue pipa udondoke Lagos. Eh bwana, noma noma, ndo tunaingia studio tuna record.
I say.
So imenikuta kwenye wimbo mmoja hapo. Msanii nilimtumia wimbo, amekaa nayo miezi 6 na anasema mimi niko busy, hakurekodi kabisa.
Yeah.
Mimi nimesafiri nimeenda ni Uganda, nimekutana naye na tukakubaliana tunarekodi. Imefika kama saa 5 hivi tunataka tufanye session, naambia da, lakini sina vibe. Kwa hiyo hapo ngoja nitoke mara moja, kwa hiyo nikirudi tutafanya.
Tafanya. Eh.
So nikabidi saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, 12 jamaa anatoka club. Yani anasema sasa hapa ndo tunaua sasa, muda huo sasa wewe ushalala kwenye sofa, producer kachoka, yani ndio bwana mnakusanya kusanya vitu au bwana sasa tunaua. Kwa hiyo nyimbo tumerekodi kuanzia saa 12 alfajiri, kama 10 jua linachomoza ile mpaka 1:30 hivi tukawa tumemaliza verse yake, na mwisho siku tumekuja kupata wimbo bonge moja la wimbo.
I say.
Yeah.
Kwa kimsingi haikuwa kazi rahisi.
Yeah, challenge ni kubwa sana.
Yeah.
Kudili na msanii mmoja sasa na kudili na watu wa kawaida 10 au 20. Yaani kudili na msanii mmoja kumhendo tu mmoja tu, yes.
Msanii mmoja headache ilivyo.
Sasa na kudili na watu 10 mpaka 20 hivi. Kama experience, siku ikikutana na manager ambaye amefanya kazi muda mrefu za kumanage wasanii, muulize experience namna kwa kumanage msanii, atakwambia.
Atakwambia, yeah. Ah, jamani headache sana.
Sana sana. Nadhani Mungu akikupa kipaji kuna kitu kingine anakuondolea kidogo, uwe msumbufu labda.
Ah, okay.
Yeah. Yeah, yeah.
Sawa. Nataka nijue process ya unavyorekodi hizi nyimbo. So ni idea wewe unakuwa nayo, unazungumza na producer au unakuwa, yaani tupe process nzima ya kumaliza wimbo mmoja kwa mfano.
Yeah. Yes. Mara nyingi ukiangalia kwenye album B-Boy ameplay part kubwa sana.
Yeah.
Na ni kwa sababu pia B-Boy ni mtu ambaye yupo Konde Gang, kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikaonana naye mara kwa mara. So mimi huwa nasikiliza nyimbo, muziki mara kwa mara.
Yeah.
So huwa nikitaka kutengeneza wimbo, yani idea ya beat inaanzia kwangu.
Ah.
Yani idea ya beat inaanzia kwangu. So ama naweza nikasema bwana, kuna mtu msanii nataka nifanye naye kazi. Hebu tupige kama beat hivi aina fulani hivi. So B-Boy anaanza ku create.
Mm.
95% ya msanii, kila mtu ambaye nimefanya naye kazi, nimeenda tayari nimetengeneza beat.
Mm. Oh.
Tayari beat ipo na nampa idea yangu, then tunarekodi kwa kutokea kwenye idea yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikampa wazo labda kama tunaimba kuhusu mapenzi kwenye engo gani, sherehe yetu mtu anaolewa ni mapenzi pia, kuna heartbreak ni mapenzi pia, kuna kuachana hivyo, yani kama kuachana ama kupenda sana tu kwa kawaida, yani mtu azikabi, yani yote ni mapenzi.
Mm. Mm.
So engo gani tunaona, yani so hiyo inakuja sasa tukiwa studio, msanii anaona kwa hii beat nadhani tukideliver hii message kama inoma, tunajadiliana hapo, tunaanza kufanya wimbo na wimbo unakamilika. Sasa nyingine anaweza msanii, kitu cha kwanza kigumu ni kuanza wimbo, kwa sababu hiyo ndio anatengeneza topic, ndio anatengeneza mtiririko.
Yeah.
Yule mwingine anakuja anakuta topic ipo, anakuja kumaliza wimbo. Na ndio maana mara nyingi ni rahisi sana mtu anayeshirikishwa kuua kwenye nyimbo, yani kwa sababu topic huyu anahangaika ku create, afu huyu ambaye ameshirikishwa anakuta topic ipo, yani Ana namna nyingi, yani yuko free tayari ashajua azungumze nini.
Yeah. Ya kupita nayo. Yeah.
Yeah.
Okay. So, kuna wasanii hapa ambao mimi kwa mara kwanza ndo nawasikia kabisa, lakini ni noma sana.
Yeah.
Kwa mfano kama huyo Soti, Young Ace, kuna Young Ace kumbe kawepo kwenye ngoma mbili eh?
Yes.
Alafu kuna LJ. Hao umewajuaje hawa?
Kuna nilikuwa nataka kufanya nyimbo na msanii wa Nigeria, lakini ambaye ni kama ni beti na beti nasema.
Yeah.
Wasanii we all know, kama unafuatilia mziki vizuri, wasanii wa West wamebarikiwa kitu kimoja, nadhani wanakuwa. Yaani msanii ambaye Ruger ulimuona mwaka jana na mwaka huu ni mwingine kabisa. Rema ulimuona mwaka jana sio huyo tena, yani akina Asake nadhani unaona na miaka mingapi, lakini unamuona alipo.
Mkuu haraka sana. Mkubwa kabisa.
So wana kitu fulani hivi industry yao, yani msanii akitoka na baada ya miaka miwili mitatu hatakuwa vile financially, musically na kila kitu, atakuwa ni mtu mwingine kabisa. So nikaona kwamba okay, so mimi kabla sijaenda kwa Ruger, kabla sijaenda kwa Rema, kabla kuenda kwa nani, naweza nikafanya na msanii ambaye anafanya vizuri pale kwa pale pale Nigeria, hajatoka Afrika mzima imjue.
Yeah.
So maybe in 2 years anaweza kawa ni mtu mwingine ambaye tayari mimi nimefanya naye nyimbo, yani tushamaliza. Kwa hiyo tukija kukutana baadaye tutakuwa tunazungumza kwamba yani ni washikaji ambao tumejuana miaka mingi na tushafanya vitu, yeah, tuna history, so itakuwa hivyo.
Yeah, na history.
So nikachungulia huko, nikawa napiga piga story na baadhi ya washikaji zangu kule Nigeria. Ndio jamaa sote mimi nimemuona mwenyewe mtandaoni alikuwa anaimba, yani nikutana kwenye reels anaimba, yani anaimba, nikaona huyu dada ni noma sana.
Yeah.
So nikamfuatilia, nikacheki account yake, nikamDM, tukaanzia hapo conversation mpaka akanikutanisha na management, tukafanya wimbo. Nitumia kama beat kama mbili, akachagua hiyo na tukafanya wimbo. Huyo Young S na LJ, kuna mtu rafiki yangu manager ana manage wasanii Nigeria, ndo alinikutanisha na hao sasa.
Okay.
Nikasikiza nyimbo zao nikaona ni noma sana. Hawajawa wakubwa kule, lakini vile kwa namna game yao ambavyo inakuwa na msanii kumuona leo na kesho ni mwingine, hata producer. So nikaona hata mimi naweza nikafanya nao nyimbo 2023, maybe by 2024 watakuwa ni wasanii wengine wakubwa sana, kwa sababu tayari wana vipaji na wanachokifanya unaona kabisa kinafanya vizuri, yani kwenye soko lililopo kinaweza kupenetrate.
Yeah.
Yeah, so ndivyo ilivyokuwa mpaka ile trust ya kutengeneza nao nyimbo nikutanisha na hiyo manager.
Okay. Kuna siku hizi album kama hizi zinavyotoka, kuna vitu umekitaja awali kabisa, mambo ya split sheet, kugawana kwamba revenue itakuwaje.
Yeah.
Hiyo kitu umefanikishaje mpaka hii ikaenda, yani kukamilisha kila kitu kiwe sawa? Process yake najua haikuwa rahisi.
Yeah. Yes, of course. Process yake ilikuwa rahisi, lakini kwa sababu mara nyingi ni rahisi kudili na ukiwa unafanya kazi na msanii, ni vizuri pia kuwa na bondi nzuri na management yake. Maana yake mara nyingi msanii anaweza kawa ana vibe tu ya kufanya, amekutana beat studio amerekodi, lakini kwa vibe yake kama yeye kama msanii, lakini management wao waga waangalii talent, wao wanaangalia business. So inawezekana msanii akawa anataka hivi na management pia inataka hivi. So mara nyingi watu wengi ambao nimefanya nao kazi tunakuwa tunajuana na najuana na watu ambao wanamzunguka, so inakuwa ni rahisi kuzingatia. Mimi nimesafiri nchi nyingi sana, nimekutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
So ukienda kwenye event unakutana na managers. Saa nyingine msanii mnaweza mkaa hata mjuane, lakini unajuana na manager yake. So ukiongea na manager yake inakuwa ni rahisi hata kumfikia msanii na kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu obviously msanii anakuwa anaishi management. They believe kwamba management haiwezi kumpeleka sehemu ambayo sio poa kwake, na ndio msanii ni management ndio inayomuongoza. So hivyo ndio maana imekuwa rahisi hizo spreadsheet kuwa sawa.
Yeah.
Pia najitahidi sana, mimi sipendi kuwa kwenye yani kwa namna yoyote najitahidi niwe poa tu na msanii yoyote yule, ndio nimewahi kufanya naye kazi ama sijawahi kufanya naye kazi. Mahusiano kati ya wewe na mtu ambaye unafanya nao kazi au wasanii, managers na nini, inasaidia sana vitu vingi viwe smooth. Wakati mwingine sehemu ambayo unatakiwa complain, unakuwa tu sawa, unakuwa tu kama unaona hapa inabidi hii niendeshe hivi, inabidi nidili na wewe mtu namna hii.
Okay. Yeah.
Inasaidia sana kufanya kazi ziende. Sio rahisi kukutana na karibia 20 plus artist kwenye project moja.
Yeah.
Inabidi uwe na Uwezo mkubwa yani wa kuvumilia vitu tofauti tofauti ndio naweza kufanya kitu kikamilika. So ndio maana split sheet imekuwa rahisi kupatikana kulingana na namna ambavyo mimi pia nadili nao.
Na kampuni gani ambayo ina distribute project?
Yeah, Orchard.
Ah, ni ya wapi hiyo?
Orchard ni kampuni ya Marekani lakini ipo inafanya kazi na Sony.
Yeah. Ah.
Yeah, ni kama iko chini ya Sony na yeah, ndio nimeanza kufanya nao kazi kwa kuanzia sasa kwenye hii project, na nadhani wanaweza wakanisaidia kufika sehemu nzuri ambapo nitaona mziki wangu ukiwa na grow na gain numbers na vitu vingine vinaenda sawa.
Yeah, kwa kazi hii ambayo sikio langu limesikia, inastahili distribution ya kimataifa kama hiyo. Kuna superstars humu kama kina Bruce Melodie, Singer, J Wills, Scales. Hawa vipi, kwa rahisi pia kuwapata? Maana hawa mambo yao yanaenda.
Yeah, of course. Of course J Wills nilikutana kwanza na meneja yake.
Yeah.
Yes, na J Wills ndiye alikuwa ametoa Medicine ni ya moto. Unajua msanii akiwa ametoa nyimbo ya moto, yani ambavyo inakuwa ashikiki.
Ah, shikiki.
Yes. Lakini kitu kikubwa ndio maana mimi nakwambia wenzetu wanakuwa, yani wanajua, yani wanasema wenyewe J Wills ndiye alikuwa ametoka ndio wimbo umetoka na umeiti Afrika nzima na nje ya Afrika pia. So management yenyewe inakuwa inawaza ni namna gani ambavyo msanii kutoka hapa ataenda mbele. Mara nyingi huwa inawashinda watu kwa sababu nyimbo inaweza kuwa kubwa kushinda msanii, na ikitokea hivyo msanii asipokuwa makini sana, mziki wake unaishia hapo, anakuwa ni one hit wonder artist. Yani nyimbo inakuwa kubwa kwa kushinda wewe. Mwisho wa siku watu wanajua nyimbo kushinda ambavyo wanakujua wewe. Kila ukijaribu kurudi, yani watu wanakulinganisha na ile ngoma yako uliyofanya. So wao jamaa walikuwa nadhani walikuwa wanaangalia, okay, we need kuwa na mizizi East Africa. Huyu jamaa ni DJ, anafanya, ana influence kubwa hiyo zone, na atatulink up na watu tofauti tofauti. Wakati sisi tunapigana huku West kuwa strong, huyu jamaa atakuwa anatupigania kwa pia, kwa sababu tukifanya collab ataipromote na atajitahidi iwe kubwa. So ni kama anakuwa anatupigania sisi hii zone ya East Africa. So wao wanakuwa wanaitazama hivyo, tofauti ambavyo ingekuwa ni msanii mwingine wa bwana ameshaiti East Africa nzima wote na nini.
Yeah. Yeah.
So ndio maana ilikuwa hivyo, na mtu ambaye ana manage J Wills ndio huyo ana manage Singer.
Ah, kwa hiyo ilikuwa rahisi.
Yes, ni same guy. Yeah, ilikuwa ni rahisi.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni rahisi.
Skills ni rafiki yenu muda mrefu, ilikuwa easy tu.
Familia ni Skills ni familia of course. Skills tushafanya kazi. Kuna nyimbo inaitwa Kwa Rumba kwenye album ya Afro East. Ukiangalia pale ni DJ7, Skills na Harmonize.
Okay.
Yes, hiyo ni project ambayo ni project ya kwanza mimi kufanya na Skills, lakini kwa huo muda niliona kwamba nikikaa kwenye album ya Konde Boy inaniongeza kitu. Yani mtu akiangalia list ya watu kuna akina Yemi Alade, kuna Fino, kuna akina Morgan Heritage, afu kuna DJ7. Kwani huyu jamani nani? So ilikuwa inaniongezea trust pia. So Konde Boy aliposema da, nilimuomba Konde Boy, da, hii ngoma weka tu huko ndugu yangu, yani itanisaidia sana mimi kwa kipindi kile ilikuwa ni kubwa kunishinda mimi mwenyewe.
Yeah.
Yeah, so unaona muda wa subira imelipa, mwisho wa siku tunakuja kupiga mimi na yeye, alafu ngoma ni kali sana.
Yeah. Wakaua sana.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia, ukiambiwa DJ7 featuring Scale ushangae kwa sababu tayari 7 ashafanya vitu vingine huko nyuma.
Yeah.
Yeah.
Ngoma ya kwanza Say Yes, uliandika kisa chake, jinsi ilivyotokea na nini, kwamba hii imekuwa ni heshima sana. Umetaja hiyo kwamba ilikuwa kuna mtu mwingine, lakini hii ni wewe na yeye peke yake, au sio?
Yeah. Yes.
So unasema ilikuwa ni ngumu. Kuna ile eneo ulisema ulipeleka beats 177 za mapiano.
Yeah. Yeah, ile nyimbo bwana kupatikana, unajua bwana muziki ulivyo. Kuna vitu inabidi uviombe, alafu kuna vitu inabidi usubiri vitokee. Hata wakati unataka kufanya kazi na mtu, usikimbilie collab fulani hivi, labda wewe ni artist unataka bwana, unaona Ruger anaiti, ngoja niombe naye collab. Kumbe inawezekana hiyo collab isikusaidie chochote pia, kwa sababu labda haujawa na hiyo level ya kuifanya hiyo collab ikawa na nguvu, yani huku na huku mkagawana mashabiki vizuri.
Yeah.
So mziki kwenye mziki hakuna kupush, hakuna kulazimishana, hakuna yani unasubiri vitu vitokee. Yani huwezi kumleta hapa msanii kwa nguvu akamwambia imba imba imba, yani hapa akaanza kurekodi, ni ngumu. Labda liwe tangazo ambalo anajua inahitajika haraka. Yes, yani yeah.
Hela ipo tayari, fanya mzee, twende.
So tushasema bwana, dada, inabidi tufanye ngoma moja fresh fresh. Sasa hiyo nyimbo tutaifanya lini? So mimi nikawa naona okay, alivyosema tufanye, Na alikuwa kwenye vibe ya kurekodi. Kwa hiyo mimi nikawapigia maproducer kibao hiyo siku, na tukawa tunasema bwana, tumeboreka bwana, tufanye session kwenye yacht. Tukadondoka pale kwenye yacht, nikapigia maproducers kadhaa kadhaa, wakadondoka pale. Producers walikuwa na beats. Mimi nikawapigia mshikaji wangu mmoja ambaye ametengeneza anaitwa Sugar. Wao wanaitamka Suka ukisikia kama kwenye nani zake, and ametengeneza Lost in Love.
Ah, yeah.
Ana hits kadhaa ametengeneza sasa hivi zinafanya vizuri.
Si ndo ametengeneza ngoma ya Iyanya ile inaofanya vizuri sana kama comeback yake.
Yes. Yeah,
Ndio huyo? Okay.
yes. Ndo ametengeneza pia nyimbo ya Diamond na Jay Wills pia nadhani.
Ah, ndo yeye.
Ametengeneza kama nyimbo kama mbili kwenye EP yake ya 4.
Okay. Okay.
Yeah, so the guy is yuko tu sawa. So nikamwomba pia na yeye anitengenezee beat. So tukawa tumefika pale, mimi mwenyewe kama mimi kwa washikaji na beat zangu, na washikaji ma producer wamedondoka, laptop ni nyingi pale.
Eh.
Tukawa tunasikiza sikiza beat tofauti tofauti. Bwana, tukajikuta tukaja kudondokea beat ambayo ametuma Suka. Tukarekodi, lakini tumerekodi, unajua tena kwenye yacht kuna upepo, vibe ni kubwa, yani kuna muda inabidi mchill tu mpige mastori, yani upepo upepo pale, yani unaona kama mpo batani, sio session tena.
Ah.
Kwa hiyo tukachukua muda mwingi, mwisho wa siku ikarekodiwa nyimbo verse moja.
Yeah.
Lakini bonge moja la beat, yani bonge moja la beat. Kwa papa, yani kila tukisikia kama tumeweke fulani, tumeweke fulani. So mimi ile ya kwamba namhitaji Konde kwenye nyimbo moja ikawa inaendelea kadri muda unavyozidi na vizidi kupotea, kwa sababu nyimbo ya Kiingereza pia.
Eh.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona kama tukimweka fulani hivi tutaua. Yani kweli tumeondoka na demo, kesho yake tunakutana, akanambia bwana, nimemtumia msanii fulani amefanya verse na ngoma nimekuwa kila nikisikiliza naona ni noma. So nikamwachia bwana hiyo twende.
Ah, ikawa yake.
So tukawa hiyo tuka the next day tukaita ma producers wengine, ndo huyo wa mapiano, jamaa mmoja hivi ametoka South Africa, ni producer wa mapiano.
Yeah.
Kachapa mapiano nyingi sana pale.
Ehe.
Kila akipiga ni Konde naona haelewi chochote.
Eh.
Yeah, akapiga akasema da, kwa kweli mimi hapa naona hapa hatujapata kitu.
Eh. Okay.
Tukaahirisha hiyo siku. Kuna siku tulikuwa tumekaa studio tuko na, yani hapo ikawa inabidi ni spend naye muda mwingi, yani kwamba hapa ile timing itakapotokea kurekodi, yani lazima tufanye wimbo uishe. Good thing Konde Boy akianza kurekodi lazima amalize wimbo.
Ah.
Lazima amalize wimbo. Anaandika haraka na anapenda akianza kufanya kazi mpaka imalize.
Okay.
So tukawa tunasikiza beat za B-Boy, ndo tukasikia, akanambia hiyo beat, ambia B-Boy hiyo iweke pembeni. Ya mimi mwenyewe nilikuwa nasikiza mbona kweli noma hii. Sema okay, kama noma ni Bongo Flava kama Afrobeat, ukisikia hiyo beat ni kavu sana.
Eh, eh.
Mzee, yani baada kama siku tatu tunakutana gym, anakuja kuni pray yes yes, asha rekodi amemaliza, akamwambia mzee, dude letu ile hapa mimi na wewe hatudaiani tena.
Eh.
Ya ndio imekuja, ndio ikaja kupatikana hiyo.
Okay.
Yeah.
So moja kati ya surprise ambayo ilisema yeye mwenyewe kwamba kwenye sauti ya kike pale ni ESMA.
Yes.
Hiyo kitu wewe alipokuambia ulipokeaje?
Mimi sikushangaa, of course. Sikushangaa. Ila sikujua kama atasema.
Ah.
Hicho tu.
Oh.
Kujua kwamba ESMA kufanya wimbo mimi sikushangaa.
Yeah.
Kwa sababu ni marafiki. Mimi nimewaona mara nyingi sana tukikutana sometimes gym wanasalimiana, ikitokea mpo somewhere labda mnanunua kitu ama mnapita, hey, mambo ni aje sijui, unajua mwisho siku kwenye ya wana chemistry.
Yeah. Yeah, wana chemistry fulani.
So mimi sikushangaa.
Yeah.
Ila sikujua kama atasema. Ndio maana hata kwenye nani yangu ile wakati nazungumzia wimbo nilisema kuna mtu aliweka sauti za vitikio fulani, alikuwa ni rafiki yake wa kike.
Eh. Yeah.
Kwa mimi mwenyewe nisingeweza kuisema hiyo. Kwa hiyo mimi yeye mwenyewe sijui kama angeweza kusema, kwa sababu zinatokea sana kwa studio, kuna zinaitwa addition vocals.
Uh-huh. Yeah.
Mimi mwenyewe kwenye nyimbo ya P-Funk tuna shine, mimi nimefanya intro kwenye nyimbo.
Ah.
Credits nilizopata ni kama addition vocals, kwa sababu mimi nimefanya intro na dada mwingine nadhani kuna tunataka chetu faster. Kuna dada alikuwepo pia.
Sio Mimazi ule, sio?
No, kuna dada mmoja hivi hiyo wakati tuko studio na yeye pia dada alikuwepo wakati mimi nafanya hiyo intro.
Ah, okay. Eh. Ah, kumbe ulikuwepo wakati wanarekodi kina.
Yeah, mimi nilienda kufuata ngoma yangu ya Niita ambayo nimefanya na Jocelyn na Kombo ile.
Ah, okay.
Wakati nafika wao ndio walikuwa wanafanya session pale wanene.
So hey, Majani Kiboni bwana, noma, I like what you're doing. I think you can do something kwenye hii project.
Okay.
So ndo ikatokea hapo mimi nikapiga. So zinatokeaga mara nyingi, yani mara nyingi saa nyingine watu hawasemi. Hata ukisikia naogopa kuna sauti ya kike, lakini we all know kwamba nyimbo ni Harmonize na Marioo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mboga Saba, so unamsikiza kuna sauti ya kike kwenye chorus pale wakati Alikiba anaimba kuna dem ana nani fulani hivi. So zipo.
Zipo nyingi sana za aina hiyo.
So zipo. Kwa hiyo hata nilivyosikia mimi sikushangaa. Alivyosema nikaona ni sawa pia, yani nikasema kama ameamua kusema that's good, that's professional, kwa appreciate mtu ambaye ametoa mchango wake hata kama ni mdogo kwenye kazi yako. Yeah.
Okay, kwa scenario ilivyo, upande ule wa huyu ni dada yake Diamond na wewe ndo hivyo unafahamu kinachoendelea, haukuhofia kwamba hii inaweza ikakuletea backlash, labda watu watauchukia au watafanyaje kitu kama hicho yani?
Yeah. Ukweli ni kwamba unajua dunia inabadilika. Yani dunia inabadilika. Hata style ya namna ya kuishi inabadilika, si ndio?
Yeah.
Wewe mwenyewe kuna watu ambao walikuwa wanakuzingua zamani una mind sana, lakini sasa hivi mtu anaweza akazingua. Uko kwenye dunia nitawa mind wangapi, kila siku watu wananizingua.
Yeah, you're right.
So huwezi kukimbia historia yako mwisho wa siku, si ndio?
Yeah.
Yani huwezi kuikimbia, there is no way unaweza ukaiondoa historia ya Konde Boy pamoja na Diamond ama mtu kama ESMA ama wasanii wa Wasafi na vitu kama hivyo.
Yeah. Walikuwa familia wale.
Ya walikuwa familia, so huwezi kuiondoa hiyo historia, si ndio? Ipo, na wale watu walikuwa ni marafiki na walikuwa family, wanafanya vitu vingi pamoja. So kilichotokea ni kwamba tu waliacha kufanya biashara ya kimuziki pamoja, lakini uhusiano mwingine ukutana mkasalimiana unaweza ukaendelea, unaelewa?
Yeah.
So mimi sikushangaa, nimewaona mara kibao. Nadhani hata ikija kutokea kwenye sehemu poa tu, yani Diamond akutana na Konde Boy watasalimiana tu fresh. Mtakuja tu kuamka hapa unakuta bwana kuna picha watu wako sehemu wanapata chakula pamoja, itakuja tu itokee, maisha yako hivyo.
Yeah.
So mimi hata nilivyofanya na ESMA, me to me it's fine, huwezi kuikimbia historia yako. Ndo let love lead hiyo tunaizungumzia kwenye album.
Yeah, kweli.
Na yeah, kwa sababu kuna siku moja mimi nishaona Konde Boy alimpigia simu ESMA, na ESMA alikuwa na mama yake, MAMA DANGOTE.
Unahubiri upendo. Yeah.
Akamwambia bwana niko na mama hapa. Akamwambia oh, naomba nimsalimie.
Ah.
Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, jambo, jambo, unaendeleaje? Iko poa. Ah, sawa. So you can see nani anajua kama Mama Dangote anaweza kuongea na kusalimiana na Konde Boy kwenye simu.
Yeah, it's like that, eh? Yeah.
Alimpigia, hiyo ni kitu ambacho mimi nimeona kwa macho yangu, unajua.
Oh, okay.
Wanasalimiana tu poa. So nikikwambia kwamba kuna siku tutaamka Bwana Nasibu na Bwana Rajabu wanazungumza vizuri, yani yeah, tusishangae.
Tusishangae. Unaona Rayvanny na Harmonize sasa hivi wanakomentiana na nini.
Yeah. Yeah, yes.
Yeah.
So mimi niliona ni sawa na ni kitu ambacho na wish kije kitu, yani ifike watu wazungumze na maisha yaendelee. Kilichoisha ni biashara ya pamoja, lakini urafiki na undugu unaweza ukaendelea kuwepo.
So ni just best friends ama kama inavyosemekana kwamba wana uhusiano?
No, ninachojua ni marafiki.
Okay.
Ni marafiki. Kama kuna mapenzi nadhani sasa anaweza akathibitisha yeye mwenyewe siku akija kusema, lakini mimi ninachokiona ni marafiki. Hata nikikutana jimu anamuita Chima ya Chima Chima, ya ndio yani jina la muita ya kodi zao hizo, ni wanataniana wale, wanajuana siku nyingi.
Chima ndo kodi zao hizo.
Yeah.
Patamu sana hapo.
Yeah.
Mengine ya Konde nadhani tutamuuliza siku moja tukipata hiyo fursa, au sio?
Yeah.
Tuongee kuhusiana na Blue humu. Legend Blue kwa kweli ana historia yake ambayo katika Bongo Flava, katika watu ambao wameweza kuweka mbolea na kuifanya Bongo Flava hii tunaoifahamu, uweze acha kumtaja, kumpata kwenye remix ya nini?
Yeah, trust.
Truth, eh? Trust, yeah.
Yep. Blue bwana, ile siku mimi nishamtafuta mara nyingi huko nyuma bwana, tufanye ngoma, tufanye ngoma, lakini haikutokea.
Yeah.
Sasa ile siku bwana, kwenye nyimbo ya Litaubeba ya Konde Boy alitakiwepo iwe kuwe kuna verse ya Mr Blue mle ndani. Nitaubeba ile. So siku ambayo tushampigia Blue fresh, siku ambayo inabidi adondoke studio, nadhani Konde Boy alipata call moja na kampuni moja, tawi fulani hivi la benki, kuna walikuwa na biashara wanaenda kuzungumza.
Ah, okay.
Na wakati anasema Blue, oya mi msikilizie Blue, mimi nitamkuta hapa, ngoja naenda sehemu mara moja nimeita afu narudi. Nadhani yeye alijua kwamba itachukua muda mfupi. Imetokea jamaa ameenda amechukua muda mrefu sana. So Blue alivyokuja studio akanikuta mimi. Tukawa tunaendelea tumsubiri Konde aje, tumsubiri Konde.
Nikafanya, huyu Bruce ni mimi namtafutaga siku nyingi huyu. Hem, ngoja Blue bwana, mzee wangu, kuna ngoma fulani hapa nazo, hem tuone kama tunaweza tukafanya kitu. Akamwambia kweli bwana, maana yake tushapanga sana haitokei. So nikamshikiza nyimbo ya kwanza, akasema nyingine, ndo tukaja kusikiza hiyo Trust. Alivyosikiza jamaa anaimba anaimba, akasema ehe, hawa hawa ndo naua umumu. Akaniambia da, hebu jamaa, hebu pause hapa, akarufu ile beat, akana anasikiliza. Unajua ile verse Blue kaandika ni yani kaandika na kurekodi nusu saa, alikuwa amemaliza verse yake, akarekodi ndani nusu saa amemaliza verse bonge moja.
Ah. Country kwa hajaweka bado.
Country alikuwa shaweka.
Okay.
Yes, akamaliza na akaondoka. Niliposikia hii verse ya Blue nikaona mbona nyimbo yani nyimbo imebadilika kabisa.
Na punch zake zile.
Yeah, so unaweza hivyo ndivyo Blue alivyokuja kutokea kwenye wimbo. Alikuja kufanya wimbo na nitaubeba. Konde Boy hakuwepo, alikuwa ametoka. So mimi nikatumia hiyo nafasi ndo nikaja kumpata kwenye nyimbo ya Trust Remix.
Na Country alirekodi hii akiwa ameshatoka Konde Gang au verse yake?
Alikuwa bado hajatoka.
Ah.
Ya, bado hajatoka. Sema mimi na Country ni mimi ni mwanangu.
Ah, okay.
Unajua nyimbo kama ya Niite ambaye alifanya na Combo na Jocelyn, hiyo ndo alirekodi tayari ametoka. Ni tena ndo uko bado hajasign, yani bado hajamalizana malizana vizuri, kuna vitu kukabizana ma digital na nini, ndo alirekodi.
Yeah.
Lakini Country mimi ni rafiki yangu, tunapiga story, tunataniana, na ndio maana mimi nakwambia unaweza mkaacha kufanya biashara. Nyinyi ni unajua msanii na management ni wafanya biashara. Huyu ana talent, huyu ana mtaji, wanakutana hapo kafanya biashara na muziki. Inapotokea mmefika mahali mnaona hamwezi kuendelea na biashara zenu, haimaanishi sasa inabidi muwe maadui.
Yeah.
Biashara yenu ndio imeisha, lakini urafiki inabidi uendelee kuwepo, yani ushikaji na nini. Ndio hivyo ninavyotokea kwa Country. Nimefanya naye ngoma na ngoma inatoka na ata support 100%. Yeah man.
Okay.
Yeah.
Harmonize ana contribution gani kwenye albamu, achilia mbali kushiriki kwenye Say Yes?
Kwa namna, kwa mfano unaweza kawa namtafuta msanii fulani, ananiongezea connection.
Connection. Ah, okay.
Yeah, kwa sababu kwa level yake yeye ni, after all yeye ni CEO wa Konde Gang, so ana sauti ya mamlaka kidogo kumpigia, na kuna level namna ambavyo anaweza kama approach msanii fulani kawa rahisi kushinda ambavyo labda ninge approach mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
So ameplay part hiyo.
Yeah.
Okay, so ngoma gani ambayo ni headache zaidi hapa ambayo yani mpaka imekamilika ukapumua ukapata usingizi?
Good. Hiyo nyimbo ya Trust hiyo ina ups and down nyingi sana.
Hey, hii ya Jay Wills, alafu moja kati ya ngoma kali sana.
Yeah. Yeah, Jay Wills, yes. Yeah, ngoma kali sana of course.
Yeah.
Yani Jovio tumerudia vocal, tusha rekodi, akasikiliza akasema sijisikii, yani sijapenda ninavyo sound, nadhani turudie.
Ah.
Alafu kuna nyimbo nyingine hapo kuiarrange kwamba nani anaanze nani amalize.
Yeah, okay.
Nyimbo ya Butterfly, wale Maudielka tulivyofanya, ambayo ipo kuna Maudielka, yes, wale Maudielka walivyorekodi, walikuja wamemix vocal zao kwamba bwana sisi tumeshamaliza vocal hizi hapa, usiongeze wala kupunguza kitu.
Ah, madiva watatu hatari hao. Tayari. Tushamaliza. Tupieni tu.
Yani usiongeze chochote, sijui reverb, sijui nini, wala kupunguza kitu. So ilikuwa ni kazi ya B-boy kuhakikisha kwamba hao wanaoanza wanakuja kumiti standard zake. Unajua yule yuko Friends studio kubwa, maengineer kule ni makubwa, hata vocal zao zinavotoka ni tofauti.
Yeah, maengineer huko kibao kweli. Du. Kweli I see.
So kama anakuja amemix kabisa, maana hataki guse ubadilishe chochote, inabidi wafanye hizi wao ambao umerekodi huku wa meet standard ile, yani ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Zifanane na ile. Yeah.
Yani ilikuwa ni kazi kubwa sana. Tumehangaika yani kwenye kumix, yani ilikuwa ni kazi kubwa.
Ah, kitu akiji.
Yani kwa sababu mnatumia mic tofauti nini vifaa.
Zetu wanatumia na mic moja ya Mebia alinionyesha hatari.
Yes, yeah. Mtu ana mic, yani mic milioni sijui 20 na ngapi huko, hiyo just in mic tu.
Yeah. Yeah.
So yani vocal, bwana, tu struggle sana, lakini mwisho wa siku ukisikiliza unaweza usifeel tofauti sana hata kama iko kidogo sana.
Eh? I say. Yeah.
Yeah.
So, so far umejifunza nini kukamilisha project kubwa kama hii?
Kukamilisha project kama hiyo ni uvumilivu na subra.
Yeah, uvumilivu.
Yeah, uvumilivu sana, uwe ni mtu humble. Yani kwa namna yoyote Bila kuwa na hiyo humble way huwezi kutoboa, kwa sababu kuna miayusho ni mingi.
Yeah. Okay.
Msanii asipokuzingua anaweza kuzingua meneja yake.
Ah.
Kuna makubaliana session na producer inabidi mix apokee simu siku 3.
I say.
Kuna kitu yani bwana mnabidi mix ya jamaa apokee simu, mnakubaliana kazi mnamaliza kesho hatokei. Mnakubaliana location, mshirikisha wasanii wawili, anakuja mmoja mwingine hajaja, na lazima kwenye video awepo, inabidi tena upange siku nyingine ya kushuti naye. Kwa hiyo kama una overspend zaidi ya budget ambayo ulipanga.
Yeah.
Yani kuna mambo mengi, yani ni kama huyu ukifanya deal na muziki ni kama uwe umefanyia operation ya hasira, umeondolewa, yani hauna. Ndio namna ambavyo unaweza ukasurvive vizuri. Yani mtu anakuudhi to the maximum, lakini ukikutana naye inabidi ucheke. Bwana inakuwaje bwana, fresh bwana, tunaua noma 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 hivyo yani.
Okay. Kwa sababu otherwise huwezi kukamilisha kitu kama hiki, unamhitaji zaidi.
Hawezi yani ya unamhitaji, utagombana na watu tu.
Yeah.
Uwe maarifa, utanguliza sana maarifa kwenye kila kitu. Yani kila kitu unataka kuwa, yani hapa inabidi nifanyeje, nisemeje, hii nikaushe, hii niseme, hii ni yani iwe hivyo, yani kuwa na subira kwamba jambo limeshindikana leo, inshallah kesho tutaua, yani iwe hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kina kufanya uendelee kufanya? Kwa sababu otherwise kwa ugumu huu mwingine angesema nahangaika na nini bwana?
Tunajaribu kuwa tusiwe vile vile, yani wewe ni DJ upige tu mziki mziki, unatoka kwenye DJ unakuwa kwenye kuwa mtu mfanyabiashara wa mziki wenyewe, si ndio? Tunakuwa na unaona wengine wanafanya, unajua kwa nini wewe ushindwe, yani why, yani ushindwe? Unaona DJ Khaled ana perform mpaka kwenye ma events makubwa, unajua anaunganisha ma icon wa mziki duniani.
Yeah.
Imagine una Lil Wayne, una Sean Carter, Jay-Z pamoja na Rick Ross kwenye nyimbo moja. Just imagine.
Si mchezo.
Yani just imagine, unajua Drake, yani mna record anytime, yani unajua mtu ana makampuni makubwa, anashinda tuzo kubwa, anakuwa nominated kwenye tuzo kubwa sana.
Yeah.
Lazima inakuwa inakuinspire. Kwani kama hao wanafanya, kwani mimi nishindwe?
Yeah.
Unaona, unaangalia wanafanyaje, wana promote vipi, wanatoaje nyimbo zao, wanaendeshaje. Yani unaangalia unaona kama wao wanaendelea kufanya, ina maana even me I can do it. Hata kama sio kwa level hiyo ya Europe, hapa hapa Bongo, East Africa, Africa, tunaweza tukafanya vizuri na tukafika ambapo tunataka. Ndio maana unaona I'm trying to connect wasanii wa East Africa, West, Tanzania, Uganda, umeelewa?
Yeah.
Yani unakuta Fina amejikuta yuko kwenye collab na Modelka na Spice Diana. Inawezekana wao hawajawahi kuwa marafiki, hawajawahi hata kupigiana simu, lakini wako pamoja na from there wanaanza kufahamiana na ndivyo ambavyo muziki unatakiwa kuwa.
Connect hapa. Unaweza ukaanzia hapo. Yeah. Unajiona ukifanya hivi zaidi in the future?
Yeah, nadhani kwa nimekuwa nikifanya, nimefanya nyimbo na yani ukiangalia nyimbo mimi nimefanya nyimbo mpaka sasa hivi nadhani nyimbo 43. You understand?
Si mchezo.
Ya wasanii wa Singeli akina Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Meja Kunta, Mzee wa Bwax nishafanya nao, wasanii akina Malaika, wasanii wa Miduara, Isha Mashauzi, ushafahamu, wasanii wa hip hop akina Comboy, Country, Young Lunya, unaona akina Steve R&B, Barnaba, Linah Sanga, Whozu, you understand? Yani nimekuwa nikifanya na najiona kwamba maybe hapa nimepiga hatua, kwa maana naweza kuenda international, and then maybe hapo tunaweza tukapata collab kubwa za dunia, huwezi kujua Mungu na baraka zake.
You never know.
Yeah man.
Okay, hili hapa swali, mimi na anayetazama hapa pengine anaweza akawa anajibu tayari, lakini nataka tu nijue upande wako.
Yeah.
Wewe kama Seven, achilia mbali upande wa pili, uko na utayari wa kumshirikisha mtu kama Mbosso kwa mfano, Zuchu, achilia mbali upande wa pili wanaichukulia vipi? Wewe kama wewe.
Yeah. Yeah, na I wish to my next project niwe na nyimbo moja hata kutoka kwa watoto wa jirani.
Ni fresh yani.
Maana sisi tunaita watoto wa jirani. Watoto wa jirani ni wale ambao mnajuana lakini hamzungumzi.
Okay.
Yaani nyinyi mpo mtaa mmoja mnajuana lakini hamuongei. Ndio wale watu, kwa sababu we know each other, we used to be a family, tunakutana.
Yeah. Yeah. Uliwahi kuwa WCB wewe.
Yes, mimi nimefanya kazi Wasafi pale mwaka mmoja wakati Wasafi FM inaanza pale, nimepiga sana mziki pale Wasafi Festival, Ile ya kwanza ile ya 2000 nadhani 18 19, one of two.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Nimepiga mikoa yote ambayo Wasafi ilienda, so ni watu ambao wanajuana kuanzia watu ambao wako kwenye media mpaka kwenye record label, sio? So tunaita watoto wa jirani, ni wale watu ambao mnajuana kwa kila kitu, kwa sura na tabia, lakini hamzungumzi.
Yeah.
So itakuja tu ito, I wish, yeah, maybe kwenye my next project, yeah, mi niko yoyote, iwe Kings Music, iwe Wasafi ama record label nyingine yoyote, yeah, anytime, anytime, as long as it's a business, I'm ready to do it.
Wewe moyo wako uko fresh yani. Okay. Okay.
Yeah.
So Say Yes ya Harmonize ishatoka. Ngoma gani nyingine ambayo unaiona kama inafuata kama single sasa iende kwa labda radio ama wapi? Sababu zingine zitachomoza zenyewe, lakini wewe plani yako unaiona ipi hapa?
Naiona hiyo Trust Remix, original na remix yake, kwa maana ya J Wills pamoja na Jovio, alafu J Wills, Mr Blue pamoja na Country.
Yeah, bana, yeah, tayari. Yeah.
Naiona One Love, One Love,
One Love ni
Peace and Love, sorry, ambayo yupo Mawengi pamoja na Ibra.
yeah, exactly.
Naiona hiyo Napenda ambayo nimefanya na Ibra.
Okay.
Ya, naona nyimbo ya Dayo, nyimbo nyingi za Kiswahili ambazo zina 100% Kiswahili au zimechanganywa kwa Kiswahili kwa asilimia kubwa, zinakuwa zina nafasi ya kufanya vizuri kwa hapa Tanzania.
Okay.
Hizi nyingine kwa sababu labda ni Kiingereza nini, nazitegemea zaidi zifanye wonders huko international.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama kwenye mimi album yote naona kama kila ngoma ni kali.
Hi, okay. Yeah, kila moja inajisimamia.
Unajua kwa nini inaweza kuwa hivyo? Kila nyimbo ameimba msanii tofauti na amedeliver 100%. Ni tofauti ambavyo ingekuwa ni album ya msanii mmoja, ni wewe mwenyewe umeimba. Kwa hiyo watu wanazirate nyimbo zako. Hapo kila nyimbo ina mtu wake na amedeliver 100%. Ndio maana unaona kwamba kila nyimbo inakuwa ni kali.
Yeah.
Nategemea yote ifanye vizuri, lakini kwa mazingira hapa Tanzania nyimbo za Kiswahili zinapewa nafasi kubwa sana. So nyimbo zote ambazo wameimba wasanii wa Tanzania nazitegemea kufanya vizuri mtaani sana.
Amba Nawe hii ya Leon Lee.
Yeah.
Hii nadhani DJs wenzako kwenye maclub kama wakiishika hii ya kwenda hii.
Ya kwenda of course Ambanawe.
Yeah.
Wakati namuuliza Ambanawe ni maana yake nini, Lonely aliniambia ni wewe ni ndugu yangu.
Ah.
Yani kwa namna yoyote, yani wewe kwenye shida, kwenye raha, nitabaki kuwa na wewe. Ndio message ambayo ipo kwenye
Naona inaenda vizuri sana na album, jina la album inasadifu.
ina relate na album. Yes, hiyo yes, ndicho alichokuwa anamaanisha kwamba yani wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, kwenye shida, kwenye raha nitabaki kuwepo na wewe, yani wewe ni hivyo damdamu.
Yeah. Okay.
So ndicho alichokuwa amepresent, na nadhani maybe sijajua kama tume request playlist kubwa kwenye rotation za South Africa tu, kama tukipata offer na maybe itafanya vizuri hata huko pia, kwa sababu Leon Lee pia sio msanii mdogo, ameshafanya nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri.
Yeah. Sapoti kwa madj wenzako ikoje? Unapata support?
Napata support na inachanganya. Madj ambao wanabidi wapige nyimbo ndio madj ambao pia wao wanafeel ni competitor ambao mnagombania gigi huko mtaani na vitu vingine vingine.
Yeah.
So kuna wakati mwingine mtu anaona kama mbona I'm promoting mtu ambaye na compete naye.
Du. Yeah, da kweli. Nampeleka huyu.
Yeah, nampeleka huyo wakati inabidi mimi mwenyewe nataka niende, yani inakuwa kwaje.
I say.
So mimi naamini kwamba yule ambaye ataamua kunisupport nitashukuru, ambaye hataamua alhamdulillah, siwezi kucomplain kwa sababu ni part of life.
Yeah.
There is no way, hata kama ni there is no way unaweza kusapotiwa na kila mtu, lakini mimi nazidi kuwaomba kuomba kuomba sana, kwa sababu unapompush DJ7 unakuwa una inspire hata wengine ambao wanataka kufanya kama DJ7.
Yeah.
Pia mimi ni ukini promote mimi una promote the industry na culture yetu ya as a DJs. So keep supporting me, keep playing my song kwenye radio, kwenye TV na kwenye eneo lolote ile platform ambayo unayo. Unaona ukipiga ngoma yangu utakuwa umenisaidia na I appreciate the effort and energy.
Kuliko ku promote ngoma za Uncle Waffles,
Yes.
Master KG na wengine, ukipiga ngoma ya Tanzania mwenzio ina make sense zaidi.
Yeah, your guy, I'm here. Ina make sense. Yeah, ina make sense.
At the end of the day unaweza ukashangaa inakulipa indirect.
Yeah. Yeah, indirect, yeah, of course.
Yeah.
So tusapotiane tu nini. Ndio maana unaona kwenye nyimbo zangu baada ya kuona hivyo kwamba labda DJ anaweza kawa anaona mimi ndo napiga radio, lakini nikipiga inasikika jingle ya DJ7. Ni kwenye hii nyimbo asilimia karibia nyimbo zote jingle nimeweka kasoro na nyimbo ya Lord Music, jingle nimeweka mwisho.
Yeah.
So kama wewe unaona kwamba ya maliza, so kama unaona unataka kupiga jingle kwenye station zako, just play the song mpaka kwenye chorus, utatoa jingle yako itakuwa haijasikika.
Ah. Maana wamalizagi kule.
Yani nili picture hiyo. Kwa hiyo ilikuwa inabidi niende 7 ama uende mziki wangu.
Ah, umetisha sana. Yeah, kweli.
Yani kwa so ilikuwa inabidi ni choose kama okay, maybe naweka jingle mwanzoni, DJ anaona akipiga mbona napiga mimi analia 7, inakuwaje sasa?
Yeah. Yeah.
Basi poa, tufanye, acha mziki wangu uende, acha nisukume biashara. 7 kama atasikika atasikika tu, yani ataendelea kuwepo.
Au sio?
Yeah, so ndio maana unaona jingle nimeweka mwishoni huko.
Mwisho bezi mbili zote mtu kiamua kucheza jingo yako haiwezi sikika.
Yeah, unaweza ukapiga na DJ jingle ya 7 hajasikika mzee wangu.
Noma sana. I say 7 nakwambia kwa mara nyingine tena, hii ni album kali sana.
Yeah.
Yani I'm very impressed na mtu yeyote ambaye anajua mziki atakwambia hivyo.
Bless.
Lakini kingine ambacho napenda kusema ni kwamba baada ya hapa impression na watu watakavyokuwa wanakuchukulia wewe itakuwa ni tofauti sana.
Yeah.
Kama umeweza kutengeneza kitu kama hiki, kwanza kuwemo kwenye album nzuri kama hii ni heshima kwa msanii.
Yeah.
Kwa next time naamini itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata watu, sababu tayari CV yako inaonyesha kwamba wewe sio mtu wa mchezo mchezo.
Yes. Yeah.
Yani ukiamua kufanya jambo linakuwa katika level zenyewe kabisa. So kila laheri huko in the future uweze kuwapata watu wakubwa kabisa, Rema kwa mfano na nini, you never know, au sio?
Yeah. Yes, of course. Yeah.
Yes, kwa rekodi ambazo unatengeneza na utaendelea kutengeneza, kwa sababu umesema you're here to stay, sio kwamba hii ni ya mwisho, utaendelea kupambana.
Yeah, ndo mwisho.
Na najua pia kama DJ Khaled ambavyo wanafanya, akiachia album lakini utaona studio tena bado anaendelea kurekodi madude.
Yes. Yeah, endelea kurekodi, endelea kurekodi.
And I hope pia una strategize kimya kimya, next time unakuja vipi, au sio?
Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Yeah, of course. Yeah. So na
So kabla sijakupa kusema kingine, ni kusisitize kwamba tafadhali nenda ka stream album hii Let Love Lead. Umesikia upendo uongoze zaidi, ni ujumbe mzuri sana, lakini kuna ngoma noma sana humu ndani, club, mapenzi na vitu vyote hivyo. I hope inapatikana kwenye platform zote. Mimi nilikuwa naisikiliza Apple Music.
zote. Yes, ipo kwenye platforms zote. Say Yes ilivyotoka ilikuwa haipo kwenye Audiomack, lakini sasa hivi tumeupload, ipo kwenye platforms zote zote zote.
Okay.
Mwanzoni walikuwa wameseti ipatikane America tu, yani Audiomack America peke yake, lakini sasa hivi iko kwenye zote, worldwide.
Ah. Worldwide.
Yes.
Okay.
Yeah, so shout out kwa wasanii of course, nawashukuru sana kwa sababu wengine ambao hawapo kwenye album kwa maana tulifanya huko nyuma na ambao wako kwenye album sasa, I appreciate the effort na wamekuwa tukifanya kazi poa sana, so shout out to them, nawashukuru sana producers na watu wengine ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha album inatoka na inakuwa album kali sana.
Yeah.
So shout out to everybody ambaye amehusika humo ndani.
Okay. Kuna mtu ambaye amesema mzee wangu sijaona dude letu, vipi bwana? Au hujalipenda nini?
Yeah, kuna wasanii tuliimba nyimbo, tulifanya wimbo. Huo wimbo bwana unataja jina la kinywaji. Sasa katikati wakati mchongo hujatoka, mimi nikawa nimesign, nikawa nafanya kazi na kama brand influencer wa brand nyingine ya kinywaji ya washindani.
Ah. Washindani.
So nikaona hapa mbona kama nikichapa huu mchongo kama unaharibu huko.
Du. Usije ukaharibu mambo.
So tunajaribu kutengeneza wimbo mwingine na haukuwepo. Kuna wasanii wengine pia. Sasa hivi distribution company nyingine nyingi zinakushauri usitoe album yenye nyimbo nyingi sana kwa sababu inakuchanganya kwenye kuzipromote na vitu vingine, na ni ngumu sana mtu aanze uweke hivi asikize nyimbo zote 20 tena.
Yeah, kweli.
Sasa kama ni msanii yani ni ngumu, so wanakushauri 15, yes.
25 ngapi? Maximum 15. Yeah.
So mimi mwenyewe nyimbo zilikuwa 17 nimezipunguza hizo.
Okay.
So kwa nadhani nitakuwa na deluxe. Yeah, nitakuwa na deluxe.
Ah.
So maybe around maybe mbele mbele, ngoja kwanza tu stream hapa nisitaje tarehe za deluxe, lakini tutakuwa na deluxe kwa namna yoyote na iko tayari.
Yeah. Okay.
Yeah, iko, yeah, yani kwamba hizi zitatoka kwenye deluxe 4.
Ushapanga kwamba hii utaongeza ngapi? Okay.
Yes.
Zinakuwa nzuri sana kama album ikifanya vizuri na mtu anakuwa ana excitement ya kusikia
Deluxe kuna nini?
mabaki yaliyobaki yakoje, alafu unakuta kuna mawe ya hatari vile vile, au sio?
Yeah, ni noma, ni noma, ni noma of course. Na sio kwamba nilizotoa ni si mzuri, nime balance kwamba Hizi zikitoka kama deluxe zenyewe zinajikuwa zinajitosheleza. Yani ni kali, zinajitosheleza pale nikizitoa mtu akisikiliza ataona pia ni noma pia.
Yeah.
Yani singeweza kuweka madini yote sehemu moja yani, kwa hiyo ikabidi nitenganishe ina make sense, yeah.
Okay. Well, so cha mwisho mnaenda tour, eh?
Yes, tunatua Marekani of course kama ya mwezi mmoja miezi miwili hivi.
Yeah. Do.
Tutaenda London, kama kila kitu kitaenda sawa, manake mavitu ni vingi pia.
Yeah.
Tarehe 20 of course, Harmonize and Friends, and then tuna show kama Australia nadhani around June hapo pia katikati. Kwa hiyo tutakuwa na tour kama miezi miwili hivi ambapo tutakuwa Tanzania, lakini kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Ndio maana kina Drake wanatoa nyimbo Marekani lakini zinaitia hapa.
Yeah.
Yeah.
Interesting. All the best mzee. And kwa mara nyingine tena hongera kwa masterpiece.
Thanks. Yeah, asante sana.
Au vipi?
Yeah, asante sana watu wa keep support, wasikilize. Uzuri kuna nyimbo zote unaweza kusikiliza kwenye gari, nyumbani, club na wapi, watu wa support mziki uende.
Yeah.
Inshallah maybe kwenye TMA mwakani labda naweza nikawa kwenye album bora, huwezi jua na
Support mziki mzuri. Yeah, kwa mzee, kwa mziki huu unastahili, una deserve. So all the best. Itakuwa ni bonge moja milestone.
Asante sana.
Yeah. Sema asante sana pia wewe ambaye umekuwa nasi, bila shaka umeenjoy, support kubwa sana. Kama umesikiliza album ya DJ7 Let Love Lead, niambie ipi ambayo umeikubali, ngoma yako kali ni ipi? Kama umeipenda basi sambaza vile vile kwa watu wengine, share kwa wana waweze kuburudika pia na ngoma nzuri kutoka hapa kwa DJ7. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi katika maongezi haya. Kwa heri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.